Watu wengi wanaamini kwamba wanawake ambao wameolewa na mwanaume mmoja kuanzia wanawake wawili, watatu, wanne, unaona watano, sita, muda mwingine waga wanachukiana wao kwa wao, au sio? Sasa hata kama wale wanawake ambao wanajua kabisa kwamba mimi nishapita katika mahusiano na mtu fulani alafu kwa sasa hivi yupo mtu fulani, design kama wao pia waga wanachukiana, au sio? Na wote tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kashatoka na wanawake wengi sana, au sio? Ukizingatia ameshatoka na Wema Sepetu, ameshatoka na Zarina Hassan, ameshatoka na Penny, ameshatoka na Lini, ameshatoka na Hamisa Mobetto, ameshatoka na Tanasha. Kwa hiyo ni wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz kashatembea nao, au sio? Lakini baadhi yao au kati yao kuna wanawake ambao kashazaa nao na watoto, au sio? Kuna Zarina Hassan ambaye alizaa naye watoto wawili, kuna Hamisa Mobetto ambaye alizaa naye mtoto mmoja. At the same time Tanasha Donna kashazaa naye pia mtoto mmoja. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba hasa wale wanawake ambao wameshazaa na Diamond Platnumz, design kama wakishaachana na Diamond Platnumz, basi kuna kawivu fulani hivi ambako haga kanajengeka kwa wale wanawake wote au kwa yule mwanamke ambaye atakuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz wakati yeye tayari kashaachana naye, au sio? Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba maybe Zarina Hassan anachukizwa sana na kumuona Tanasha Donna yuko katika mapenzi au katika mahusiano yeye pamoja na Diamond Platnumz. At the same time Hamisa Mobetto anachukizwa sana kumuona Tanasha Donna yupo na yule mwanamume ambaye tayari kashazaa naye na mtoto, au sio? Lakini imekuwa ni tofauti kwa mwanadada Zarina Hassan. Zarina Hassan yeye ameonekana kwamba si yule mtu wa kumind wala si mtu yule ambaye anamuonea kinyongo yule mwanamke ambaye kwa sasa hivi yupo na Diamond Platnumz. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutupa jiwe gizani, au sio, kwa kuposti ujumbe ambao unaonekana unasomeka kwamba hebu tujitahidini kuwa na roho safi, tujitahidini kuwa na roho safi kwa sababu hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi tu, au sio? Utakapotenda mema basi hata mbinguni utaishi kwa wema pia, au sio? Sasa nikusanue kwamba hili jiwe bwana, wanasema watu kwamba lilikuwa ni moja kwa moja kwa Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unajua story ikoje? Story iko hivi. Tunakumbuka sote kwamba kulikuwa na sakata ambalo linaonekana kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna yuko katika ugomvi mkubwa sana na mamake na Diamond Platnumz, au mama mkwe wake tunaweza tukasema, sawa kwa sababu ni bibi mtoto wa mtoto wa Tanasha Donna. Kwa hiyo waliweza kusema kwamba watu kwamba wawili hawa wapo katika mgogoro mkubwa sana, alafu ukizingatia kwamba mama Diamond Platnumz inaonekana ndo anayemtesa Tanasha Donna, au sio? Ukifuatilia ile story ambayo nilikuletea hapa kwamba design kama mama Diamond Platnumz alienda kwake Tanasha Donna kumsalimia Nasibu Junior ambaye ni mjukuu wake, alafu alipofika pale design kama Tanasha Donna akaenda chumbani kwenda kulala. Kwa hiyo ikawa kama dharau fulani hivi ambayo Tanasha Donna ameifanya kwa mama mkwe wake, ambapo mama Diamond Platnumz alitokea kuchukizwa sana na hicho kitu, au sio? Kwa hiyo sasa inavyosemekana kwamba licha ya hiyo story, lakini pia kuna mambo mengi tu nyuma ya pazia ambayo yanamfanya Tanasha Donna na mama Diamond Platnumz wasiwe sawa, au sio? Lakini chanzo anasema au gumzo, mtu ambaye ni source ya hayo mambo yote ni mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo Watanzania wengi bwana wanajua kwamba Tanasha Donna pale anaonewa, au sio? Sasa Zarina Hassan baada ya kusikia kwamba Tanasha Donna design kama anapata mateso sana kwa mama Diamond Platnumz au kwenye ile familia ya mama Diamond Platnumz, basi akaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kutupa jiwe gizani baada ya yeye kuweza kufunguka kwamba design kama watu tujitahidini kuwa na roho safi, kwa sababu tukitenda mema hapa duniani basi hata mbinguni tutaishi fresh, au sio? Tutapokelewa kwa amani, au sio? Tutaiona paradiso. Kwa hiyo Zarina Hassan bwana, hili dongo watu wakasema kwamba si bure, hapa kuna kitu hapa lazima, au sio? Wakaweza kufekenyua huku na kule nini, wakajua kabisa kwamba hii inatoa pole kwa Tanasha Donna, at the same time ni jiwe ambalo lipo direct kwa Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba ajitahidi kuwa na moyo safi, kwa sababu hapa duniani tunapita tu, au sio? Na ukionekana kuvimba sana basi hata Mungu huko mbinguni ataenda kukuvimbia pia, au sio? Kwa hiyo tujitahidini kuwa na roho safi na vitu kama vile, kitu ambacho Watanzania wengi wamebaki na kujiuliza kwamba da, kumbe Zarina Hassan sio wa vile, sio mtu yule ambaye watu walikuwa wanamfikiria kwamba ni mtu ambaye ana kinyongo, ni mtu ambaye anamchukia Diamond Platnumz pamoja na yule binti ambaye au mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, kitu ambacho Kumbe ameweza kudhihirisha kwamba leo kwa Watanzania kwamba yeye bwana hayuko hivyo, au sio? Na Watanzania wengi waweze kujua kwamba yeye bado anampenda Tanasha Donna hata kama yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. At the same time anahitaji kumfanyia Tanasha Donna mambo ambayo yatamfanya yeye akae sawa, kwa sababu akimwambia kwamba kwa sababu kutokana na hilo dongo lake au hilo jiwe lake ambalo amelitupa gizani ambalo lipo direct kwa Mama D, Mama Dangote, endapo Mama Dangote naye akipata ujumbe kama huu, basi ataweza kujirekebisha na vitu kama vile, alafu Tanasha Donna mambo yake ataenda fresh, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea hapa. Unahisi kwamba ni kweli kabisa ile jiwe lilikuwa direct kwa Mama Dangote, alafu unahisi kwamba labda Zarina Hassan amuonei wivu Tanasha Donna? Shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao, lakini ukifanya kusubscribe itapendeza zaidi.